Rais William Ruto ametangaza ongezeko la ufadhili na mabadiliko aliyotaja kuwa yanaathiri hatima ya elimu ya juu. Akizungumza katika hafla ya kukituza Chuo Kikuu cha Riara katika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliendeleza ahadi za kila mara raundi hii, akiahidi kuzindua sera mpya zilizo na lengo la kuimarisha ustawi wa kifedha katika vyuo vikuu.
Katika hatua inayoaminiwa kuimarisha sekta ya elimu ya juu nchini, Rais William Ruto ametangaza ongezeko la mapato ya ziada kwa vyuo vikuu kutoka shilingi bilioni 42.5 hadi shilingi bilioni 54.8 katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2025/26.
By diversifying revenue streams, universities are indeed moving towards financial independence and institutional sustainability. To enhance efficiency in student financing by streamlining loan processing and ensuring timely disbursements, the Government of Kenya has emerged the Higher Education Loans Board, commonly known as HELB, and the Universities Fund.
Akizungumza katika Ikulu ya Nairobi katika hafla iliyoshuhudia Chuo Kikuu cha Riara kikituzwa, Rais Ruto alisisitiza dhamira ya serikali yake ya kuimarisha ufadhili wa elimu, akifichua kuwa wanafunzi 418,000 wa vyuo vikuu na wanagenzi 233,000 wa taasisi ya kiufundi watanufaika na mgao wa mikopo ya HELB.
Through determined collaboration, we have developed and implemented interventions to strengthen university governance.
Wakati huo huo, Rais alitangaza mipango ya kuanzisha idara maalum ya serikali itakayoshughulikia masuala ya utafiti na uvumbuzi. Amesisitiza umuhimu wa vyuo vikuu kushirikiana na sekta binafsi.
We shall continue to design policies that transform universities into hubs of research, innovation, and excellence. I am seriously considering a state department to deal specifically with research and development and innovation. That we grow that space because of the tremendous opportunity that exists in innovation and in research.
Nearly 1 million people coming from different stages of education into the labor market. But then opportunities for employment is not expanding fast enough. The public sector cannot absorb most of the people coming from these institutions. That's why the private sector needs to be the direction that we need to expand.
Rais Ruto amesisitiza dhamira ya serikali ya kuunda sera zitakazogeuza vyuo vikuu kuwa vituo vya utafiti, uvumbuzi na ubora wa masomo, kuhakikisha kuwa Kenya inasalia kuwa na ushindani katika sekta ya elimu kimataifa. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.